Kazi kubwa unaofanya kuelimisha umma na jamii yetu na kuwapatia watu habari hizi njema ni kazi kubwa unaofanya vyombo vya habari. Vyombo vya habari vya Tanzania ni wazalendo sana, naomba niwaambie.
Kabisa.
Nchi zingine huwezi kukuta vyombo vya habari kama hivi tulivyokuwa navyo Tanzania. Hakuna mtu aliyokosa kosa, hata binadamu yote ana kasoro. Lakini kwa uhakika naomba niambie, vyombo vya habari vya Tanzania vinajitahidi sana sana, na naomba sana tuendelee kuvilinda hivi vyombo vya habari vya Tanzania, maana sehemu zingine mataifa yanaporomoka kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo vyombo vya habari Tanzania vimekuwa mfano. Mwisho wa kisu, kwa muhimu ni waombe sana wazazi, tuendelee kuwalea watoto wetu katika maadili mema na mazuri. Wakati mashindano katika mwezi wa mwingine wa Ramadhani ukuja, naamini taasisi mbalimbali zitakuwa zinaendesha mashindano haya. Tuwalee watoto, lengo kubwa ni kwamba watoto hao waweze kupata fursa ya kujifunza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini jumla kwa yote, kama nilivyosema mwanzo, tuendelee kuliombea taifa letu. Taifa letu ni muhimu sana kuendelea kuliombea kwa ajili ya amani na utulivu. Naomba niseme kwamba serikali itaendelea kuzisapoti taasisi za dini. Lengo kubwa ni kwamba jamii iweze kuwa salama. Na kubwa zaidi, naomba niwaombe viongozi wangu, tuendelee kuliombea taifa letu, kwa sababu bila amani hakuna mambo mema yanaweza kufanyika bila amani. Hili tuendelee kuliombea sana, na tuendelee sana kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi yake aliyopewa ni kubwa, kazi ya kuongoza nchi ni kubwa sana, kazi ina changamoto nyingi sana. Madaraka yale makubwa, inawezekana mtu usiku halali kabisa, japo unaweza kuona huku mtu uraiani kama mama anafaidi sana, mama anatanua sana, lakini ukienda katika uhalisia mnaofaidi ninyi mnayomuona kwa sababu ni rais, lakini mwenyewe mwenye majukumu anaofikiria jambo hili lifanyike vipi, watu wanafanyaje, maana yake kwa katika changamoto kubwa. Tuendelee kumwombea sana sana, tuombee viongozi wetu hawa wakubwa wote ambao pewa dhamana, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Tuendelee kuombea Mungu azidi kuwapa hekima, kuwapa busara, waendelee kuliongoza taifa letu hili likiwa salama na amani.